Nikatoka. Nikasema we mama, mbona wewe unanichoma sana? Nikatoka nikaenda nikalala kwenye zizi la ng'ombe, nikajificha mtu asionione. Yaani mke wangu asinione. Mimi wanaongea na wasikia, lakini niko kimya. Tena nikasema wewe, hivi hela yangu kuna hela fulani, kuna jamaa alikuwa na hela yangu. Nikaenda nikachukua, nina akili hapo. Sio akili ya kwamba ni akili ya kwangu. Kuna mtu anabadilisha akili yako anaweka ya kwake. Nikaenda nikachukua hela zangu, nakumbuka simu nime mtu jai chaji kwa mtu, nikaenda nikachukua simu chaji. Nikasema mama, mimi hapa sijui kama tutakutana mbele. Kufika mbele, yani usiku saa 4 sijui. Nikawapigia watu simu, alo nimeangukia shimoni, nashindwa kutoka. Mnasikia? Alo hapa tuko mbali sana, lakini kama kuna kitu kinakuendesha hapa nilipo, naweza yani unaweza ukatoka hapa ukafika mpaka Mbeya peke yako tu. Nilifunga safari zangu usiku. Kumbe wale jamaa wamekuja, wanakuja kunitafuta. Wakatafuta sio wakashinda. Mimi simu nikafunga, nikaendelea safari zangu. Akili yani akili sio ya kwangu. Naelekea Mbozi, kama mnakufahamu wote huko chini. Dada yangu yuko huko aliyenifuata. Na kweli nikafika njiani nikampigia simu. Akasema bwana, unaongea ni kama unatembea. Unaenda wapi? Nikasema nilikuwa nakuja kwako. Kwa hivyo umesema unaenda wapi kwako si? Akasema kaka, tafadhali sijaelewa. Mimi nilidhani uko nyumbani huko. Nikaenda nikafika kwake. Nilikuwa kichaa. Bwana sifa sana. Unamjua kichaa? Yaani mtu anaongea jambo zuri simuelewi anaongea nini. Nyumbani umetokeje? Sema bwana, mimi bado sijatulia, usiniulize maswali. Kama hutaki nikae kwako basi. Lakini namshukuru dada yangu ni